Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba, ambao ni watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, wamepewa mchongo wa kuwamaliza mapema wapinzani wao. Hivi karibuni timu ya Simba ilipangwa kucheza na timu ya South Africa inayofahamika kwa jina la Kaizer Chiefs itakayopigwa kati ya Mei 14 hadi Mei 22. Simba itaanza ugenini dhidi ya mabingwa hao wa zamani wa kombe la shirikisho barani Afrika ambalo waliweza kulitoa mwaka 2001. Katika mchezo wa kwanza utapigwa Mei 14 na klabu ya Simba itarudi nchini Tanzania. Marudiano ya mchezo huo utakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo utaamua kati ya Simba au Kaizer Chiefs, nani ataenda nusu fainali. Kuelekea mchezo huo, wekundu hao wamepewa mchongo wa kujiandaa mapema dhidi ya Kaizer, ikiwa ni kuweka kambi fupi ya kibabe nyumbani ili kwenda kumaliza mambo mapema wakiwa ugenini. Kwa sasa Simba inajiandaa na mchezo wao dhidi ya watani wa jadi Yanga utakaopigwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, likiwa ni pambano lao la 106 katika ligi tangu mwaka 1965. Mchongo huo wa kijanja umetolewa na afisa mtendaji mkuu wa zamani wa Azam, Sadi Kawemba, aliyesema Simba haina sababu kubwa ya kuwahi kwenda Afrika Kusini ikiwa tu watajua wanachezea katika mji gani. Kawemba alisema Kaizer wanaweza kuchagua kucheza Cape Town au Johannesburg, hivyo ni lazima wajiandae kwa mazingira yote mawili ili kupata matokeo mazuri ugenini na kurahisisha kazi kabla ya marudiano baadaye hapa nyumbani Tanzania. Katika miji yote hiyo miwili kati ya Cape Town na Johannesburg wanaweza kupata hali ya hewa inayofanana na miji ya hapa nyumbani. Ipo mikoa inayolingana na hali ya hewa ya miji hiyo ya hapa nyumbani. Kaizer Chiefs itakayowajenga kisaikolojia wachezaji wa Simba. Hawana haja ya kuwa na presha kukimbilia huko ugenini, alisema Kawemba. Kawemba aliendelea kusema kitendo cha Simba kuanzia ugenini ni faida kubwa kwao, lakini kupajua mahali watakapocheza ni vizuri zaidi, itawasaidia kujiandaa na kuweza kuamudu wapinzani hao. Alidai msimu huu wana udhaifu mkubwa kwenye kila idara. Afrika Kusini sio mbali, halafu kama Simba watapangiwa kucheza Johannesburg, mazingira hayo yapo, hata kama wakipangiwa Cape Town, mazingira hayo yapo hata hapa nchini kwetu Tanzania. Mechi yao wanaweza kuicheza na kuimalizia ugenini, ile ya marudiano ya hapa nyumbani ikawa ni kukamilisha tu ratiba ya kujiandaa kwenda kucheza nusu fainali, alisema Kawemba. Wewe pia unaweza ukawa ni mdau wa soka, unaweza ukaangalia kwa mazingira hayo ambayo wanaweza wakawa wamepangiwa Simba na mchongo huo waliopewa, wanaweza wakajiandaa mapema zaidi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Kaizer kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ambao utachezwa Mei 14 na marudiano yatakuja kuchezwa Mei 22. Unaweza ukaacha maoni yako juu ya mchezo huo ujao wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kukaa nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5.